Bahati nzuri nikapata kazi hapo hapo Mnazi Mmoja ya kuprinti. Sasa nikabidi nifanye taratibu za kuhama kule Kimbiji kuja hapa, kuanza kuishi huku huku mjini. Nikapata maeneo ya Keko, nikapanga chumba na yeye nikamchukua tukaanza kukaa. Tumekaa tangu mwezi wa 3 tulivyokaa, yani hapo nimekuja hapo Keko siendi kanisani lolote. Yani nikifika Jumapili rest kama leo siendi kanisani. Nalala mpaka saa 8 naamka napika chakula cha jioni hapa mchana hatuli. Sasa baadaye yeye ndo kazi akamaliza, ikabidi aondoka arudi Morogoro. Atakuwa anakuja kila Jumamosi. Sasa mimi ndo nipo nyumbani mle, yani nikawa nasikia mwili wangu yani natamani maombi. Yani kanisani siendi lakini najisikia yani nataka maombi afu makali makali, yani maombi ya kuomba kweli kweli. Sasa ya maombi nayapata wapi? Redio tulikuwa nayo lakini mimi naweka memory card tu nasikiliza nyimbo. Nikasema hapana, ngoja nianze kuangalia redio, nikiipata ile ya mwanzo nilikuwa naangalia nasikiliza, nianze kuombea maana naona maisha yangu sasa hivi yani siyaelewi. Nikaanza kutafuta redio, nikaiangalia ile nikaona imepoa. Nikasema mbona hii redio siipendi mimi, mbona imepoa? Ndio natafuta nikaipata ya Kuhani Musa. Sasa nikawa naisikiliza hapo mwezi wa 5. Kila nikifungulia, nikisikiliza miujiza naogopa naifunga. Hapo niko peke yangu. Hapo naanza kuangalia juu kama nimesikia mtu ametoa ushuhuda unaniogopesha, naifunga, naogopa ni peke yangu mle ndani. Nasema ngoja nisubiri siku mume wangu akiwepo ndo niifungulie, maana peke yangu naogopa. Sasa na yeye aji akuja. Lakini bado naitamani niifungulie, nafungulia. Nikifungulia nasikiliza, wakifika kwenye nani shuhuda nazima sisikilizi. Nilikuwa naona wananiogopesha. Baadaye nikaanza kuwa jasiri sasa, nikasema sasa hapa naanza kusikiliza. Na baadaye nikiamua nitaenda pale kanisani niende nikasali. Yule kaka anaenda kila Jumamosi moja moja anakuja, akija Jumamosi anarudi Jumatatu. Baadaye nikasema hapana, ngoja niende kanisani. Nikatoka huko Keko nikaja kanisani mwenyewe, nikaja na yani hapo nikasikiliza wanavyoongea kwanza na kusikiliza wewe unavyoongea, nilikuwa na yani nitoka kunajua na kujua wewe, maana unakuwa kama unajitambulisha. Nikasema ngoja niende. Hapo nakusikiliza unavyoongea kwamba ukitoka sijui unashuka wapi. Sasa mimi nikaona kwamba hapana, kama mimi nakuja gerezani napanda gari inanileta mpaka hapa, mpaka pale nani Kimara, na afu nikishuka hapo, yani hapo nakuja sijui Temboni yenyewe iko wapi sijui. Kwa nilivyoshuka Kimara nikamwambia mimi naenda Temboni, wakaniambia ukipanda gari unapita vituo viwili ndo hapo hapo. Nilivyofika hapa siku ya kwanza nilikuwa kama kisiki kanisani, sielewi, yani naangalia hata sina ninachokielewa. Niliondoka mapema, nilivyofika saa 10 kasoro nikasema mimi naondoka na sirudi tena. Nilivyofika kule, lakini roho bado nasikia inanichoma, yani inaniambia nisikilize, yani afu niendelee kuja. Sasa kwanza nikamuuliza mama, hapa ibada inaisha saa ngapi? Akasema inaisha usiku. Sasa nikaanza kufikiria, nikitoka kazini, muda mwingine mnaweza mkawa mnataka kuondoka, zikaletwa nguo mkaambiwa hizi nguo inabidi ziishe leo ziondoke. Sasa mtakaa mpaka saa 6. Sasa nikafika, kwa hiyo nashindwa Jumapili kukaa mpaka ibada ikaisha, mpaka nitoke kanisani mapema. Kwa nini nisiende na mimi nikasikiliza? Mbona wenzangu wanafunguliwa, inawezekana mimi kuna vifungo ninavyo. Kwa nini nisiende? Nikatokea na mimi nikaja kanisani siku hiyo, nikasema siondoki, nikavumilia mpaka ibada iishe. Ikaisha nikaondoka. Yaani hapo nikaanza kusikia sasa napenda. Nikawa sikai nyumbani, nikiamka asubuhi najua najiandaa na kuja kanisani. Sasa kila siku nikija baba anahubiri, hutakiwi kuwa na mwanaume, unaishi na mwanaume afu unajifanya umeolewa. Sasa ndo hayo mahubiri akawa anayahubiri kila siku, kila nikija ndo anayahubiri. Nikasema kwa hiyo kuwa ananisema mimi kwa kuwa nina yule bwana. Sasa yule bwana na yeye ananipenda, nitamwachaje? Sasa nikasema hapana, Mungu naomba unisaidie. Huyu bwana niachane naye. Na mimi mwenyewe kumfukuza siwezi, ila naomba unisaidie. Yeye mwenyewe anichukie peke yake, yani anichukie, asinipigie simu, akiondoka aondoke moja kwa moja. Ikatokea siku moja akaja. Alivyokuja akasema nimekuja kuchukua nguo zangu, nikamwambia tena kweli zichukue. Yani hapo nikawa na yeye simtaki, yani nasikia roho yangu haimtaki. Nikachukua nguo zake hapo nikampa na begi langu nikamwekea, zikabaki chache nyumbani. Akasema, nikamwambia peleka hizi alafu Jumamosi urudi na begi langu. Ukirudi na begi langu nakupa na nguo nyingine zilizobaki. Akasema sawa. Alivyoondoka tukawa tunawasiliana, lakini nilivyoomba kwa Mungu nikasema Mungu naomba unisaidie huyu mwanaume asirudi tena, iwe mwanzo mwisho. Yaani alivyoondoka tangu mwezi wa 6 alivyoondoka hakunipigia simu tena, akanyamaza kimya.
Sasa mimi ni muda mwingine nikawa namfikia hivi, huyu kafa au yuko hai? Kwa hiyo ina maana Mungu ndo kamfanya vile, yani kwa hiyo nilivyoomba ndo Mungu alivyofanya. Nikampigia, nampigia simu hapokei. Akipokea ananitukana, ananiambia wewe bwana mimi niache mimi huku nina shida, sina hata hela, sasa mimi nikupigie unataka nikufanyeje? Kwa sababu nikikupigia utaniambia hela ya matumizi. Na hela yenyewe sina. Kwa hiyo ndo maana nimeamua nikuache hata nisikupigie simu, yani bora tuachane. Nikasema asante Mungu. Hapa nimekuwa mtoto wa Ngomeni vizuri. Kwa hiyo tangia siku ile mwezi wa 6 nimekanyaga hapa Kimara mpaka leo hii. Niko Kimara Temboni. Nikikosa siku moja naona kama nimekosa wiki yani. Kwa hiyo muda wote nataka nikae hapa hapa Kimara Temboni.
Hongera sana tena sana Delfina, na watoto wako bado wako kule.
Sasa watoto wangu baba yake akaanza kuniambia sitaki tena yani usiwahudumie watoto, niachie watoto wangu. Nikamwachia watoto. Sasa nikiwapigia simu hataki niongee nao, hataki niwasaidie chochote. Ikatokea siku moja mwanangu mmoja akaenda kwa mama mdogo. Akamwambia bibi, nimekuja kukuona. Akasema basi nipe mama niongee naye. Yule mama mdogo akanipigia simu nikaongea naye. Nikamwambia unaenda wapi? Akasema naenda shuleni. Nikamwambia basi mama mdogo, kama una hela hata 1000 mpe ale shuleni, nitakutumia. Alivyompa yule akasema hapana, nampelekea na mdogo wangu, yule mtoto wa kiume. Akachukua 500 akala, 500 yeye ajara, akanunua mpira, akasema mimi napenda mpira. 500 akampelekea mdogo wake. Alivyofika na ule mpira, bibi yake akasema mpira umetoa wapi? Akasema mama kanipa hela. Mama yako umemwona wapi? Akasema kamtumia mama mdogo. Akamwambia huo mpira kautupe chooni. Yule mtoto akaenda mpira kautupa. Na yule hela kaweka wapi? Yule hela kashanunua mandazi kashakula. Akasema kuanzia leo sitaki kupokea kitu chochote kutoka kwake. Ametuachia watoto, atuache na watoto wetu. Kwa hiyo watoto wapo kwa mama mkwe. Basi sasa na yule kaka akaanza kusema mimi sitaki uongee na watoto wangu. Hapo kaoa tena mke mwingine wa pili. Na yule mke wa pili kaondoka, kaoa mwingine wa tatu. Sasa leo muoa wa nne akawa ananipigia simu ananitukana. Anasema mimi sitaki umpigie mume wangu muulizie habari za watoto. Kwa sababu watoto umewacha mwenyewe na hutawaona tena, utawasoma kwenye magazeti. Watoto wenyewe tumeshawaambia umekufa. Kwa hiyo bora utulie kabisa wajue umekufa. Sasa hilo roho ikawa inaniuma, siwezi kuwasaidia kitu chochote watoto. Kwa hiyo baada ya kuwa nakuja hapa kwenye maombi, yani hapo kabla ndo nilikuwa bado sijakanyaga hapa, nikawa nakuja kwenye maombi naomba Mungu anisaidie. Ndio siku moja nikaona ananipigia simu mwenyewe, akaniambia yule mwanamke aliondoka, aliyekuwa anakutukana. Na kuanzia sasa naomba uanze kuhudumia watoto wako, tusaidiane. Mimi siwezi kulea watoto peke yangu wakati na wewe upo. Na sio vizuri nikunyime watoto wakati umewazaa wewe. Na wakikua watakutafuta. Kwa hiyo kuanzia leo kama ni zawadi yoyote wape, chochote ulichonacho wape, tusaidiane kuwalea. Wote wapo shule sasa hivi wanasoma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nikipata chochote nawatumia. Hivyo fika sikukuu nikawanunulia nguo za shule na nini zote, kila kitu nikawatumia. Kwa hiyo sasa hivi kuhusu watoto wangu wapo nyumbani kwa wazazi wake, kwa bibi mzaa baba, ndio nilipowaacha huko.
Hongera sana kwa ushindi. Wa kwanza uko darasa la ngapi na wa pili?
Wa kwanza yuko darasa la pili na wa kwanza ndo ameanza la kwanza, wa pili ndo ameanza la kwanza sasa hivi.
Hongera sana tena sana.
Asante.
Tuna hakika kabisa Mungu atakupa mtu sahihi kabisa katika maisha yako.
Amina.
Amekuandalia.
Amina.
Hakika safari hii ndefu ya mimi na Delfina pamoja na wewe ambao unatusikiliza, bila shaka kuna jambo ambalo umejifunza kupitia historia ya Delfina. Mimi binafsi nimejifunza uvumilivu ndo kitu cha msingi sana, na wakati sahihi wa Mungu ndo wakati sahihi wa kila kitu. Delfina alikuwa anapitia changamoto nyingi sana, kuanzia kwa mume wake. Changamoto zote alizopitia, kuna wakati alikuwa anaona kama Mungu hayupo, kwa maana alikuwa anapitia manyanyaso, kipigo, kutengwa na familia ya mume wake, lakini still bado alikuwa anaendelea kuvumilia tu. Wakati huo inawezekana alikuwa anahisi Mungu hayupo, wakati huo inawezekana alikuwa anahisi kwamba Mungu amemwacha, alikuwa analia machozi ya damu, alikuwa analia na huzunika, alikuwa anakaa mtu mwenye huzuni muda wote, alikuwa anaamini kwamba Mungu amemtelekeza, lakini kumbe la. Mungu alisubiri wakati sahihi ukifika basi atatenda. Hakika ametenda, na sasa hivi maisha yake yako huru kabisa na anafurahia maisha yake, si ndio Delfina?
Yaani sasa hivi nafurahi, na tangu nilivyoanza kukanyaga hapa ndo nimekuwa na amani. Kwa sababu mwanzoni nilikuwa naumia kwa ajili ya watoto, kila nikikaa nalia, nikifikiria watoto siwezi kuwasaidia wala siwezi kuwapigia simu kuongea nao, nalia. Lakini nilivyofika hapa ndo na hapo nimefunguliwa, ananiambia watoto Wasiliana nao, piga simu unavyojisikia, watoto ni wako. Kwa yani muda wote sasa hivi na amani. Na mwanzo nimekonda, lakini sasa hivi naona afadhali mwili wangu umeanza kurudi yani. Sasa hivi na amani kweli kweli yani. Nashukuru ngome ya Yesu.
Hiki ni kikombe cha gahawa tumekinywa na kashata ili kupoza uchungu uliopo ndani yake. Asante sana kwa kusikiliza, asante sana kwa kufuatilia. Huyo ni Delfina. Tumehitimisha kikombe cha gahawa hii leo kikiwa kinapewa nguvu na madhabahu ya Yesu Kristo. Ni Fresh Spring Fellowship kutoka pale Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Ratiba za ibada ni Jumanne, Ijumaa pamoja na Jumapili. Jumanne ni kuanzia saa 9 kamili alasiri, Ijumaa ni kuanzia saa 9 kamili alasiri na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Usikose kufika, muujiza wako na wewe kama ambao Delfina ameupata unakusubiri wake mapema sana pale. Mimi ni Morris Kembo Morris K. Sina la ziada, asante na kwa heri.